Moja hapa. Kitu ya kwanza, mimi namwambia William Ruto, abduction ni mbaya sana. Imagine kama wewe ni mheshimiwa umeenda nyumbani umepata mtoto kila saa viungo tatu. Tafadhali President William Ruto, heshimu kizazi chetu. Ya pili, nimesikia Waluhya wakisema Natembeya. Natembeya ni paka. Natembeya ni nguruwe. Natembeya sio mwanaume. Natembeya Ashili Salasya. Natembeya amekuwa kwa nitakupiga teke, idiot. Nitakupiga teke. Wewe ndio Mluhya mjinga kwa Waluhya wote. Alright. Natembeya ninasema hivyo kwa nini? Natembeya Salasya amefanya kazi saa hii hajamaliza miaka 3 na ameunganisha barabara, mashule, elimu, na nyinyi mnatuambia Natembeya. Natembeya alikuwa gine na ilu ngango. Alikuwa gine daktari polisi. Hey. Gino hiyo wamesema regional commissioner. Hakuna vijana kutoka Western aliajiri. Kama nasema uongo, watu wa Western wako hapa. Natembeya kuna watu kama kwa mfano kwa Wajaluo tulikuwa na Philemon Abong'o. Abong'o ameajiri mpaka vipofu kwa polisi. Abong'o ame uongo ya me. Abong'o ameajiri mpaka wamama Philemon Abong'o. Sasa hivi chenye tunasema Kenya without Raila is dead. Mimi na support baba kuenda kurudi. Ya pili, wabunge wenzangu wana Jacaranda, wale wenye wako kwa parliament wanatusina tu ati wako na V8. Lakini wote ni waoga. Kama si waoga, mbona wasiambie Ruto achague IEBC leo hii? Kama IEBC inaweza kuwa formed, Ruto anaweza enda nyumbani saa 12 asubuhi. In fact, Kenya yenye sasa Oscar Sudi ndiye anatuamulia. Oscar Sudi ndio politician mwenye ana advice wa Kenya. Ati anasema ati Oscar Sudi ako na degree, ati ni daktari. Mimi nimewacha kukuwa daktari, nimemwachia. Ati sasa Oscar Sudi ni daktari, ati yeye amekaa pale ni doctor Oscar Kipchumba Sudi, doctor Oscar Sudi. Madaktari wote wacheni kazi, Oscar kuwe daktari basi. Sababu hiyo ni mchezo. Hauwezi toka class 4 na unaruka unakuwa daktari. Hata daktari wa punda, hata daktari wa punda anakuwa daktari mwenye anajua chenye anafanya. Juzi Oscar Sudi amedanganya kijana wetu na kisiagi hapa. Kijana wetu mzuri mwenye anasoma MCA. Kijana wetu akapewa kisiagi akaenda nayo. Usiku Oscar Sudi akatuma vijana wakashughulikia. Sijawahi ongelea hiyo kitu. Sudi rafiki yangu. Lakini wacha tuseme itutoke. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha niseme nitoke. Ya pili, Oscar Sudi akaahidi kijana yetu 1.3 million. Akampatia pesa yenye fanyi kazi Kenya. Pesa inafanya kazi Uganda. Kesho yake asubuhi mapema saa 12 Lulu alikuwa Jacaranda akilia. Ukweli uongo? Ukweli uongo? Watu ndio wanasema, sio mimi. Saa hii sisi tunataka tuongelee ajenda yenye inasaidia Wakenya, si ajenda yenye inaumiza Wakenya. Saa hii kuko na njaa na Ruto ni dikteta. Na Ruto kama ni dikteta, ni sisi vijana tunafaa tusimame kama vijana, tutafute viongozi kama Paul Ongili, Babu Owino. Wapi makofi ya babu?
Babu babu.
Wale ambao mpigi makofi. Na tena tunataka wanaume kama PK Salasya.
We microphone man. We lamba lamba hiyo microphone.
Hakuna shida. Tunataka wanaume kama PK Salasya, vijana wenye wana support vijana. Ya mwisho juzi nilikuwa Western, ndugu zangu, PK Salasya alinisomea kwa accommodation.
Eyawa.
Nilionja ndege kutoka hapa mpaka Western na kurudi. We Mluya, wewe umekauka tu.
Eyawa.
Umewahi panda ndege ya Salasya? Umewahi panda ndege ya Salasya? Ona venye unaniangalia. Sasa ile tunawaambia support vijana wenye kuenda na kurudi, nikarudi.
Tena kesho babu amelipa ndege, naenda Vietnam, tunaenda kuangalia weapon ya 2027. 2027 ikifika, Wakenya ni kulimana, hata ukuwe nani uwe nani uwe nani. Ya mwisho, toa hiyo kichwa yako mbaya, enda Mathare. Ya mwisho 2027, baba Raila Amolo Odinga agomuthiringenye, usishikilie mtu yeyote mkono, wachana na watu, kila mtu apambane kivyake.
Haya. Kabisa.
Tumechoka na viongozi wasaliti ambao unawashika mkono unatupatia.
Asochopo. Wach te.
Saa hii chenye wanatufanyia kuna James Orengo atigidigidi adugudugudu.
Ero. Yaye.
Gladys Wanga saa hii amegeuka mama kanisa Homa Bay. Ngaene Otile yako amegeuka Obanda, anakata tumiwa.
Hey.
Anyang' Nyong'o, Anyang' Nyong'o amekuwa mwalimu wa chekechea Kisumu.
Sema ukweli.
Ulitupea. Wacha tuongee bwana, tunamalizia, wacha tumalizie.
Hey. Sema bwana. Malizia bwana, nikupe boti.
Saa hii Kenya yenye tuko hatusupport mtu, lakini tuna support maendeleo. Mheshimiwa Babu Owino, hii barabara ya Lower Savannah ni mbaya sana. Inatengenezwa? Inatengenezwa?
Ah, nisatengeneza.
Good job, good job. Mnaona? Nyamaza kidogo.
Ah, umo na hiyo.
Lazima tu confirm. This is new year. We must have our new year resolution. Na msimamo. Hatuogopi mtu, hata kituua leo, hata yesi atakufa. Kama hatutakufa na barabara, tutakufa na sumu. Kama hatutakufa na sumu, tutaumwa na panya kama tunalala sehemu nyeti. Are you getting me right? Ya mwisho, Raila Amolo Odinga, usituletee watu kwa ground. Hatunashika huyu ati ani baba, oh, ani baba, hatutaki. Mwanaume anazaliwa mara moja, wacha hao wanaume watoke wajitetee wenyewe, sababu watu wenye tumepewa hapa wanasemanga ati wanapeanga Raila pesa. Mnapea Raila pesa ya mama yenu, badala ufanye maendeleo na hiyo pesa unatuambia ufanye maendeleo, ukienda huko unatudanganya unapea Raila pesa. Raila hataki pesa yenu Raudi. Raudi, fanya kazi, na kama mfanyi kazi matako yenu iko na shida, tutakanyaga. Sorry bwana.
Hey, we soga uta.
Nambari yenye ulipiga kwa hii Januari haitapatikana, itapatikana, yani apumzike. Sisi wa Kenya tumechanuka na tumeona mbele. Tarehe 5 Januari 2025 kuna MCAs takufa. Otuoma amerest in peace. Jaluo kufagi amepumzika.